Mtazamaji wa KTV TZ Online, taarifa zilizotufikia hivi punde na ambazo tuna uharaka wa kuchangia nawe hivi sasa ni kwamba uongozi wa Azam Media Limited umethibitisha vifo vya wafanyakazi wake watano wakiwa ni miongoni mwa watu 7 waliofariki katika ajali ya gari iliyotokea kati ya Shelui na Igunga. Wawili kati ya hao wapo hali mahututi na mmoja hali yake sio mbaya. Ajali hiyo imetokea wakiwa njiani kuelekea Chato kwa ajili ya kuenda kuonesha shughuli za TANAPA, ambapo mgeni rasmi alitarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Nimezungumza na mkuu wa vipindi wa Azam ndugu Charles Hillary muda mfupi tu baada ya kupata taarifa hizi, na amenipa ufafanuzi mfupi akiwa katika harakati.
Mimi nisingeweza kusema chochote hivi sasa kwa sababu ajali imetokea huko Tabora na hakuna taarifa ambazo rasmi tulizo nazo. Sasa nadhani ni vizuri mkazungumza na mtendaji mkuu wa Azam Bwana Tido Mhando, yeye atakuwa na taarifa zaidi, na kwa utaratibu yeye ndio mzungumzaji zaidi kuliko sisi wengine.
Sawa, nakubali maelekezo yako Bwana Charles Hillary, lakini kwa sasa nahitaji tu uweze kunithibitishia ni kweli kwamba kuna taarifa yoyote ya kupatikana kwa kutokea kwa ajali na kumehusisha wafanyakazi wa kituo chako cha Azam.
Na Ajali hiyo imetokea kweli na wafanyakazi wetu walikuwa kwenye hiyo gari wakienda Chato kwenye ufunguzi wa mbuga kule ya wanyama. Hicho ndio nachoweza kusema ya.
Labda ni wafanyakazi wangapi waliokuwa wako katika safari hiyo, lakini taarifa zinasemaje? Hilo tu.
Nachojua wafanyakazi wetu walikuwa 8 kwenye huo msafara. Ya, hicho ndio nachoweza kusema kwa sasa.
Mkurugenzi wa Azam Media Limited ndugu Tido Mhando ndiye aliye na mamlaka ya kusema kuhusiana na tukio hili na ametoa taarifa kuhusiana na ajali hiyo.
Kwa niaba ya management pamoja na viongozi wa Azam Media Limited pamoja na mashirika na makampuni ya Salim Said Bakhresa, ningependa kuthibitisha kutokea kwa ajali iliyotokea leo alfajiri huko katika eneo kati ya Singida na Tabora, hasa katika maeneo ya Igunga na Shelui, ajali ambayo ilisababisha kutokea kwa vifo vya watu 7. Kati ya hao ni wafanyikazi watano wa Azam Media Limited pamoja na madereva waliokuwa wakiendesha gari ambayo ilikuwa inawachukua wafanyikazi wetu hao. Wafanyikazi hao walikuwa ni miongoni mwa wafanyikazi 8 ambao walikuwa wanaelekea Chato kwenye shughuli za kikazi za kitaifa, katika shughuli ambayo ilikuwa inafuatilia ombi la kutaka kurusha matangazo ya moja kwa moja ya shughuli itakayofanyika kesho ya shirika la TANAPA. Kati ya hao wafanyikazi watano au kati ya hao 8, watatu hali zao bado ya wawili hali zao si nzuri, mmoja yupo katika hali ambayo ni nzuri. Maiti hivi sasa zipo katika hospitali ya Iramba, lakini wale wagonjwa watatu ambao hali zao kama nilivyosema kwamba si nzuri, mmoja akiwa hali yake afadhali, wao wako katika hospitali kule Igunga. Mpaka sasa hivi tumepata msaada mkubwa sana kutoka kwa wenzetu wa TANAPA ambao wamefanya mpango wa kupeleka helikopta ili ziweze kuchukua maiti kutoka kule Iramba. Vile vile mipango ya haraka sasa hivi imeshafanyika ya kuwachukua majeruhi wale ambao wako katika hospitali huko Igunga ili waweze kuletwa hapa hospitali Muhimbili. Hili ni pigo letu kubwa sana kwa wafanyikazi wa Azam Media Group, na kwa ajili hiyo kutatokea mabadiliko makubwa kiasi katika siku hizi za matangazo yetu. Hivi sasa tunajiandaa kwa ajili ya mipango itakayowezesha kufanya maandalizi yote ya mazishi ya wapendwa wetu, na kwa maana hiyo tutakuwa tunakatisha mara kwa mara matangazo yetu kwa ajili ya msiba huu mkubwa kwetu. Tunawaomba watazamaji wetu muweze kutuvumilia kwa wakati huo, na kwa kiasi kikubwa muweze kujumuika nasi katika msiba huu ambao kwetu tunaona kwamba ni pigo sana katika shughuli zetu za kikazi.
Mungu aweke mahali pema wenzetu hawa watano, na tutaweza kuwafahamisha mengi zaidi kuhusiana na utaratibu wote wa mazishi na mengine yanayohusika na tukio hili. Amen.
KTV TZ Online inaungana na Azam Media Limited pamoja na familia za marehemu katika kipindi hiki kigumu. Mungu azilaze mahali pema peponi roho za marehemu. Amin.